Usisahau kusubscribe channel yetu.
Pekee kabisa niwashukuru sana Clouds Media pamoja na uongozi wa chama cha mpira wa mkoa wa Dodoma na wilaya. Kama mnavyofahamu ndugu zangu waandishi wa habari, moja kati ya maeneo ambayo tumekuwa tukiapa kipaumbele sana katika jiji la Dodoma ni maendeleo ya michezo, na tumekuwa na mashindano mbalimbali ambayo tunaendesha hapa kila mwaka. Hivi sasa tuna ligi inaendelea pale Mtekelezo ya Ujirani Mwema, ambao pia ni sehemu ya ligi ambayo mimi ni mhusika, lakini tuliona twende mbali zaidi. Nimekuwa nikifanya ligi nyingi sana katika jimbo la Dodoma mjini, kata mbalimbali, lakini hivi sasa nimeona ni wakati wa kipekee sasa kuwa na ligi moja kubwa ambayo itajumuisha timu mbalimbali kutoka Dodoma kwa viwanja ambavyo vitachaguliwa, ili na sisi tuwe tuna mashindano haya makubwa ambayo mwisho wa siku itakuwa ni sehemu ya kuchochea kwanza kabisa sekta ya maendeleo ya michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan Dodoma jiji, lakini pia itakuwa pia ni sehemu ya kukuza na kuendeleza vipaji katika eneo letu. Na tatu, mashindano haya yatakuwa ni sehemu ya ajira. Kwa tulikubaliana na wenzetu wa Clouds yale mashindano ya Ndondo Cup ambayo yanaendelea Dar es Salaam, na sisi hapa Dodoma tuyafanye, na hii tutakwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hapa nchini. Tutakwenda kushuhudia mashindano makubwa sana ambayo yanakuwa na uratibu mzuri chini ya ndugu zetu wa Clouds Media, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Dodoma wanapata fursa ya kucheza na kuonekana, lakini pia tunategemea kuwatoa wachezaji wetu nje ya mipaka ya Dodoma wakacheze katika ligi daraja ya kwanza, ligi ya mabingwa daraja ya kwanza na ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Hayo ndio makusudio yetu makubwa. Na sisi mpango wetu mkubwa, ndugu yangu Mkazuzu, na kamwambie pia Shafii, sisi Dodoma huwa hatupendi kushindwa na huwa tunapenda mambo yetu kuwa makubwa sana. Si ajabu ile Ndondo Cup ya Dar es Salaam ikawa ya pili, hii itakuwa ya kwanza. Nasema si ajabu kwa sababu tukianza mwaka huu kitu mipango endelevu. Mimi nimeshawashirikisha ndugu zetu wa kampuni ya Masita ya kule Uholanzi, ambao nimewaomba pia na wenyewe wawe sehemu ya ufadhili wa mashindano haya. Kwa tunategemea kuifanya Dodoma mashindano yake yawe tofauti kidogo. Kwa mara ya kwanza tutaanza mwaka huu, lakini mwendelezo wake utakuwa mkubwa, na mimi natumai kwa sababu ligi kuu inakwenda ukingoni hivi sasa, sehemu pekee ya burudani kwa wananchi wa Dodoma itakuwa ni hapo katika Ndondo Cup.
Letu kubwa hapa ambalo limetukutanisha ni Ndondo Cup 2022. Mara nyingi kwa wale ambao wafuatiliaji tumekuwa mkisikia Ndondo Cup jijini Dar es Salaam, na kuna mwaka ilifanyika baadhi ya mikoa mingine. Kwa hiyo mwaka huu tukaona tusogee na hapa, tutakuja kuelezea hapo vipi. Tumekuwa tuna ushirikiano mzuri sana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini ambaye tuko naye hapa, Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye naye pia amekuwa na mashindano ambayo anaendesha hapa. Tukaona basi na sisi tuje tuongeze nguvu tusupport, kwa sababu lengo kubwa la michuano ya Ndondo Cup ni kuwapa fursa vijana kuweza kuonekana na baadaye kutimiza ndoto zao za kucheza mpira. Tunafahamu maeneo mengi mpira unachezwa, lakini faida kubwa ya Ndondo Cup ni kwamba inawapa nafasi ya kuwapa promo ama promotion vijana ambao wanacheza mpira. Mpira ama kupitia Ndondo Cup yalikuwa ni mashindano ya kwanza kabisa ya mchangani, tunasema hivyo, kuonyeshwa kwenye television. Ilikuwa ni fursa, kuna vijana wengi wamepata fursa ya kusajiliwa moja kwa moja kwenye vilabu vya ligi daraja la kwanza, ligi kuu, kutoka kwenye Ndondo Cup, kitu ambacho hapo nyuma ilikuwa ni ngumu kwa sababu walitakiwa wapite kwenye mifumo ambayo ilikuwa ni rasmi. Kwa hiyo tukaona basi na Dodoma tuwape fursa hiyo. Inawezekana vijana wa Dodoma wote hawapati nafasi ya kushiriki kwenye ama kusajiliwa na Dodoma Jiji, lakini kupitia michuano ya Ndondo Cup wanaweza wakaonekana sehemu nyingine kwa sababu ya promotion kubwa na baadaye wakapata fursa nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo Imetusukuma kuwepo hapa. Na NDONDO Cup inakuja hapa ni kwa sababu pia nyingine ni kwa sababu tunahitaji kusapotiana. Clouds tuna kauli mbiu yetu ya kusema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Sasa hii ni platform nyingine ya kuwafungulia dunia vijana, lakini kwa sababu sisi tunashirikiana pia na chama cha soka mkoa wa hapa wa Dodoma Dorefa, wao wana nafasi yao, kwa pamoja tutashirikisha. Kwa msimu wa kwanza NDONDO Cup tutaanza na timu 16. Japo nimeona pressure ya timu imekuwa ni kubwa, lakini tunataraji kuwa na timu 16 ambazo zitasajiliwa, na kwa kushirikiana na chama cha soka cha mkoa tuliona sababu wingi wa timu ni nyingi, kukawa kuna ada kwa ajili ya usajili wa timu ambapo itakuwa ni ada ya shilingi 200,000 kwa ajili ya timu kuweza kushiriki, ambazo ushiriki wake ama uthibitisho wa ushiriki utafanywa kwenye ofisi za chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa. Mtu atafika pale na atapewa utaratibu namna gani atalipa na atakuwa tayari timu ambayo imeshirikisha. Lakini pia zawadi ambayo kidogo ina msukumo. Kwa kuanza kwa Dodoma, tumepanga bingwa atapata shilingi milioni 5, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3. Na kutokana na sababu mbalimbali, kipindi cha nyuma NDONDO Cup tulikuwa tuna mshindi wa tatu, lakini kuanzia mwaka jana tuliondoa ule mfumo wa kuwa na mshindi wa tatu, na zile timu mbili ambazo zinacheza nusu fainali ambazo hazitafanikiwa kuingia fainali, kwa sababu zile zilizoingia fainali zinapata automatic nafasi ya kwanza na ya pili, zile nyingine mbili zitapata zawadi ya shilingi milioni moja moja. Lakini pia kwa sababu tuna sapoti vijana wengi, kuna wengi hawachezi mpira lakini wana ubunifu huku nje, kwa maana ya mashabiki, tutakuwa pia na zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji, ambacho kikundi bora cha ushangiliaji chenyewe kitapewa zawadi ya shilingi milioni 1. Hizo ni zawadi ambazo tuna
Usisahau kusubscribe channel yetu.